Saidi, mambo vipi?
Kama kawaida, Semaji la boli.
Msemaji wa Lamata Village. Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Tupe taarifa kwanza, mmejiandaaje na mchezo wa leo?
Tuko vizuri. Jana nimeshuhudia mazoezi ya mwisho ya timu yangu. Kwa kweli leo tegemeeni mabadiliko makubwa sana. Kuna wachezaji nilikuwa nawatunza kwa ajili ya robo finali, imefika siku yao, leo wako pale uwanjani. Kwa hiyo tegemeeni kuona viungo wa hatari sana. Bangi haziruhusiwi. Hawa ni wapinzani wameanza kuja kutufanyia fujo mapema na hatutoki mchezoni. Kwa hiyo timu yangu imekamilika kila idara, hatuna majeruhi ukimtoa Isarito peke yake, anaendelea vizuri, nusu finali anacheza.
Anacheza.
Ila leo robo finali tutamkosa Isarito, ila wachezaji waliobaki wote wako sawa. Daktari ametupa taarifa njema kuhusu wachezaji. Unaweza ukaangalia timu yetu, daktari anakuonyesha kabisa yeye mwenyewe ana afya. Ndio timu ya kwanza yenye daktari mzungu. Timu ina uwekezaji. Na huyo midfielder wangu kazi yake jana katuonyesha advertise moja, amekaa chumba cha kubadilishia nguo akapiga mpira ukaingia goli.
Chumba cha kubadilishia nguo.
Akapiga mpira ukaingia goli. Kwa hiyo tegemeeni. Leo nataka nionyeshe tofauti ya soka na kabumbu.
Okay. Kuna mabadiliko makubwa. Tutegemee na mganga pia.
Mganga yupo vizuri.
Hakuna mabadiliko kwa mganga?
Kilichobadilika kwa mganga ni dawa, ila mganga ni yule yule.
Yule yule.
Ila dawa tumebadilisha, zile za kuoga sasa hivi tunakunywa.
Sasa hivi mnakunywa. Vipi wapinzani wenu unawazunguka?
Leo pia tutamkosa Mutra. Kwenye kikosi chetu cha leo Mutra hatutakuwa naye kwa sababu tumeingiza wachezaji wetu wa Senegal na Congo, kwa hiyo Mutra atapumzika kwa ajili ya kusubiria mechi za mbeleni. Mwalimu atakapoona anafaa atamtumia, ila sidhani kama mwalimu atamtumia tena Mutra. Nimewambia mataifa yote pia, taarifa ya Waizo Ngenge, nadhani daktari wetu tumemtoa hapa. Huyu ndio yule daktari ambaye alimtibu Trump baada ya kutaka kupigwa risasi.
Ndio yeye.
Tuko vizuri Lamata jamani.
Doctor, how do you say about that?
Tuko tayari kwa mechi hii, itakuwa vizuri sana. Nilienda shuleni Sumbawanga. So tumeleta dawa wote, zote zote, ya uchawi zote, juju zote, nina dawa utaona nitafanya magic.
Tutarajie nini kutoka kwako?
Nitafanya magic hata watafariki. Nitawaamka, haina shida, haina shida.
Nusu finali tunaenda.
Kabisa.
Nusu finali sio kwenda, nusu finali ni haki yetu.
Tutashinda. Tutashinda.
Nusu finali ni haki yetu. Na leo nataka, yani unajua wengi mmeangalia mechi hapa, wewe ni shahidi. Kuna tofauti ikicheza timu nyingine na timu ya Lamata. Na leo nataka kuwaonesha mpira wa kawaida. Leo nataka tuwaoneshe tofauti ya soka na kabumbu.
Soka na kabumbu. Soka la toka timu Lamata.
Soka linatoka timu Lamata, kabumbu utaziona huko kwingine. Yeah.
Tunajitayarisha Lamata Village kwa CAF.
Yeah.
Yeah, tutaenda kwa CAF.
Mnajitayarisha kwa CAF?
Yeah, baadaye tutaenda kwa CAF.
Fika mpaka huko.
Yeah.
Yeah, nimeona juzi Barcelona amefanya comeback, tunamtaka.
Hapa. Yeah.
Tunaona ana uwezo wa kucheza na sisi. Kwa msijali jamani. Tusubiri baada ya mpira tutafutane tena.
Kwa kumalizia tuwatarajie nini mashabiki wa Lamata Village? Na ndio wengi kwenye haya mashindano. Kwa research yangu ndo.
Zikiwa chache ni 4 kwa sababu kuna goli la Nigeria, hilo ni uhakika. Mido yangu lazima ifunge. Alafu ndo mechi ya kwanza ya ajabu, kipa anafunga.
Tutashinda.